Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri wa TAMISEMI, kaka yetu mpendwa Selemani Jafo, mimi sina kalima bimaana kama mawaidha, bali kama mwenyekiti wa kamati kuu ya haya mashindano yaliyo chini ya taasisi yetu ya Al Hikma Foundation, ningelipenda tu kuwafahamisha juu ya tukio hili la leo. Tukio la leo kama ambavyo tunavyojionea sote kupitia katika bango ambalo lipo mbele yetu ni uzinduzi wa mashindano ya Qur'ani ya Afrika ya 21 yatakayofanyika insha Ar-Rahman alladhi allama al-Qur'an mwakani, mwaka wa 2021, yakiwa ni mashindano ya 21 na insha Allah yatashirikisha nchi 21 tarehe 25 mwezi wa 4, sanjari kabisa na Ramadhani ya 13 ndani ya uwanja wa Taifa biidhni Arrahman alladhi allama al-Qur'an. Tuseme insha Allah. Kwa kuwa taasisi ya Al-Hikma Foundation msingi wake ni Qur'ani, ilivyoanzishwa ilianzishwa kama markazi ya kuhifadhisha Qur'an, na bado angali mpaka leo kitengo hicho kipo na kiko imara, walillahi alhamd. Na mpaka sasa watoto wa kwenda na kurudi wapo 725 wanaohifadhi kitabu cha Allah bure bila ya malipo yoyote. Na wapo wengine ambao wameandaliwa bweni maalum, bimaana wamewekwa kambi maalum ya kuhifadhi Qur'ani tukufu, takriban wanafika 37 hadi 40. Kwa kuwa mwaka huu yale mashindano yetu makubwa kabisa ambayo yamevunja rekodi kwa mara ya kwanza mashindano ya Qur'ani kufanyika ndani ya uwanja wa mpira, na si uwanja tu wa nchi yoyote, bali ni uwanja ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ishara tosha ya kuwa nchi hii ina baraka nyingi, neema nyingi. Miongoni mwa baraka na neema zake ni taasisi mbalimbali za kidini kupata fursa ya kufanya mambo yao kwa mapana na marefu kama taasisi ya Al-Hikma Foundation, na kufanya mashindano ya Qur'ani tena ndani ya uwanja wa mpira, uwanja wa Taifa ambao uko chini ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kila mwaka haioni ajizi wala haisitisiti kutupa uwanja huo kwa ajili ya uhuru wa kuabudu na kwa ajili ya kufanya mashindano haya. Baraka iliyoje kwa taifa hili la Tanzania na serikali yake ambayo wewe kwa mara nyingine tena umerudi kuwa waziri. Mwenyezi Mungu akubariki sana, akuwezeshe uweze kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, lakini pia uweze kutumikia taifa lako. Tuseme amin jamani. Kwa kuwa mwaka huu Mheshimiwa mgeni rasmi, mashindano yetu yalishindwa kufanyika kwa sababu ya gonjwa la corona, gonjwa ambalo limeikumba dunia nzima. Alhamdulillah, sisi wa Tanzania Mwenyezi Mungu amemzindua rais wetu akajiongeza kupita kiasi, akasema hapa hii coronavirus hakuna mwenye uwezo wa kupambana nayo ila ni Mwenyezi Mungu kupitia kwa viongozi wa dini. Ndipo akatoa tamko tufanye dua na maombi mbalimbali, na hivi ndivyo ilivyokuwa. Coronavirus tumeitandika kwa tatu bila kwa dua na maombi mbalimbali. Tuseme alhamdulillah. Kuna nchi nyingi sana duniani zingine za Kiislamu kabisa, Allah hakuwafikisha kuliona hilo kwamba jamani, tuketi tufanye dua nzito nzito, hili gonjwa sisi hatuliwezi, linaweza likatuangusha na kutusambaratisha kupita kiasi, kiuchumi, kimaendeleo, kiafya na kwa kila kitu. Lakini Mwenyezi Mungu amempa mawazo hayo rais wetu mpendwa, na sisi viongozi wa dini hatukumwangusha.
Nyinyi yote ni mashahidi, tumefanya dua na hatimaye baada ya kumshinda mzee Corona, rais wetu akatuambia tufanye tena dua ya kushukuru, na tumefanya dua ya kushukuru na alhamdulillah tuko salama salmini. Mwenyezi Mungu endelea kuilinda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na watu wake kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa udhuru huu na kwa sababu hii na kwa dharura hii, hayo mashindano leo mwaka huu hayakufanyika, na laiti yangelifanyika yangelikuwa ni mashindano ya 21. Kwa hivyo tunamshukuru Allah kwa hikma zake, yote haya aliyoyapanga, mipango yake yote hakosei, yana hikma kubwa sana ndani yake. Na hatimaye mwakani yatakuwa ni mashindano ya 21, yanaendana na mwaka wa 21, tena washiriki nchi 21. Kwa huenda Mwenyezi Mungu pia katutaka tusifanye mwaka huu tupate ile figa nzuri ya 21, 21, 21. Takbir. Niseme tu neno moja kuhusiana na Qur'ani. Wanawachuoni wetu watukufu wa Kiislamu wanatuambia hajafungamana na Qur'ani yoyote ila atakuwa ni mtu mkubwa sana. Siri ya mafanikio yapo katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, Qur'ani tukufu. Wanawachuoni wanatuambia malaika wako wengi sana, idadi yao haiwezi kuhisabika wala kudhibitika. Lakini leo superstar wa malaika na ndio mkubwa wa malaika anaitwa Jibril. Jibril ukubwa wote, heshima zote, fadhila zote, baraka zote, wanawachuoni wanatuambia amezipata kutokana na ile jukumu ambalo Allah amempa ya yeye kuibeba Qur'ani kutoka mbinguni na kuteremsha juu ya kifua cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii. Kwa huduma kama vile malazi, chakula, vile vile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here.